Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 16 Inasemaje?
Nitasoma. Biblia inasema, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Sawa. Kwa hiyo sisi hatuna desturi ya fitina, wala makanisa ya Mungu hayana desturi ya kuleta fitina. Kwa hiyo mtu akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi hiyo. Tunapokuwa tunaongea ukweli, tunajua kwamba ukweli huwa unauma, huwa unaumiza. Lakini kwa wale ambao wamekusudiwa, ukweli unaumiza na kuwaponya, ila wale wenye fitina ukweli unawaumiza na kuwaangamiza zaidi. Kwa hiyo nisomee na ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 37 mpaka 38. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 37 mpaka 38. Nisomee hapo.
Tasoma.
Inasemaje?
Anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambua haya ninayowaandikia,
Mtu akijiona kuwa ni nabii au ni mtu wa rohoni, na yatambue haya ninayoyasema,
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga.
Lakini mtu akiamua kuwa mjinga, na awe mjinga. Sisi tunachokifanya hapa ni kuitambulisha kweli ambayo ilikuwa imefunikwa. Lakini mtu akiamua kuwa mjinga, awe mjinga. Na mtu akijihisi kwamba yeye ni mtu wa rohoni, anapaswa tambue kwamba haya tunaongea maagizo ya Mungu, wala sio madhehebu ya kujitungia kwamba ni sisi madhehebu tumefanya. Ndio maana akasema kwamba kama mtu akijiona kwamba ni mtu wa rohoni au ni nabii au mchungaji au mtumishi wa Mungu, atambue kwamba tunayoyasema haya ni maagizo ya Mungu, sio kwamba tumeandika vitabu vyetu. Ndiposa sasa nisomee na kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 44 mpaka 45. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 44 mpaka wa 45. Nisomee hapo.
Nitasoma.
Inasemaje?
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu.
Wakajaa wivu,
Wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo.
Wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo.
Wakibishana na kutukana.
Wakibishana na kutukana. Kuna watu watajaribu kuyakanusha maneno yanayonenwa na Kayengela mahali hapa Lukooni. Na watajaribu kutukana, lakini hawawezi wakabadilisha Biblia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Paulo anahubiri Injili, kuna waliojaribu kukanusha maneno yake na wakajaribu kuinua vipingamizi vya kupinga, lakini ukweli mpaka leo unahubiriwa.
Amen.
Ninaposimama hapa kusema huu ukweli ambao unafuta uongo ambao umehubiriwa kwa miaka mingi, kuna watu watakaojaribu kukanusha ukweli huu, na wengine watakanusha ukweli huu kwa kujaribu kurusha matope na kuchafua na kutukana. Lakini ukweli huu hawawezi kuufuta kwenye Biblia.
Yes.
Kwa sababu ninaongea kutoka kwenye Biblia. Sema amen.
Amen.
Nisomee na kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 mpaka 20. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 mpaka 20.
Nasoma.
Inasemaje?
Biblia inasema, Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athena na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Inasemaje?
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Na baadhi ya Waepikureo Na Wastoiko,
Hao wote ni madhehebu hayo.
wenye ujuzi, wakakutana naye.
Wenye ujuzi Wakakutana naye.
Wengine wakasema, mpuuzi huyu, anataka kusema nini?
Wengine wakasema, mpuuzi huyu Mpuuzi huyu anataka kusema nini?
Wengine walisema, anaonekana kuwa anatangaza habari za miungu mingine.
Wengine wakasema, Anaonekana kuwa anatangaza habari za miungu mingine.
Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo.
Wakamshika wakamchukua Areopago. Wakisema, je, twaweza kuja maana elimu hii mpya unayoinena?
Wakisema, Rudia tena pale, wakamshika.
Wakamshika wakamchukua Areopago. Wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
Twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu.
Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu.
Tutapenda kujua basi.
Tutapenda kujua basi Maana ya mambo haya.
maana ya mambo haya.
Linapokuja neno la Mungu kwako likaonekana ni geni masikioni mwako, kwa sababu kwenye dhehebu lako hujawahi kulisikia neno hilo. Usifanye haraka kutukana.
Yes.
Kwa sababu kuna mambo ambayo huyajui. Ndio maana watu hawa, maandiko yanasema walipomsikia Paulo akiwa anahubiri, wengine wakasema huyu mpuuzi anajaribu kuongea nini? Lakini wale waliojaliwa na Mungu wakasema huyu mtu anaongea jambo jipya. Wakamwambia tunataka kukusikiliza tena na tena, maana elimu hii ni mpya. Hatujawahi kuisikia. Yawezekana hiki ninachokisema mahali hapa ni elimu mpya hapa Lukooni. Yawezekana hiki ninachokisema mahali hapa ni elimu mpya kwa Wakristo wengi wa nyakati hizi. Sasa ili waweze kupona, inatakiwa waikubali hiyo elimu mpya. Kwa sababu Mungu anapoleta elimu mpya anataka utoke kwenye kile kinachoitwa uongo wa kutokujua ili uingie kwenye kuelewa. Sema amen.
Amen.
Nisomee na Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Wale watu walisema huyu mtu anaongea elimu mpya, analeta mambo mageni. Lakini hayo mageni yalikusudiwa kuwaokoa watu wachache. Nisomee hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Nisomee.
Biblia inasema, Kwa maana katika hekima ya Mungu,
Inasemaje? Kwa maana katika hekima ya Mungu,
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
Mungu alipenda kuwaokoa waaminio